Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme kwa kifupi kwamba uwezo wa wilaya yetu kuhimili mifugo ni mifugo 65,000 tu, lakini kwa takwimu tulizokuwa nazo awali kabla ya sensa eneo iliyofanyika sasa hivi tulikuwa na mifugo zaidi ya 200,000. Kwa hiyo unaona uwezo wetu wa kuhimili mifugo ndani ya wilaya ni mdogo na mifugo ni mingi kupita eneo ambalo tunalo kwa ajili ya malisho. Na niseme kwa kifupi, katika miaka 4 iliyopita zaidi ya mara 5 tumeshatoa elimu katika vijiji vyote ambavyo vinapakana na hifadhi ya RUAHA kueleza wananchi umuhimu wa uhifadhi wa maliasili tulionayo eneo hili, lakini kueleza athari za mifugo kuwepo eneo hili kwa maana ya eneo la Ihefu ambalo ni roho ya mto RUAHA, lakini pia na bwawa la Nyerere ambalo linaendelea kujengwa, lakini wananchi wameendelea kukaidi kwa makusudi.
Kwa kukadiria mle ndani ya hifadhi ya taifa RUAHA mifugo zaidi ya 200,000 iko mle ndani. Na leo tulivyoruka kwa ndege tumeshuhudia mifugo hata hiyo 200,000 inayotajwa ni michache mno. Inaweza kafika mpaka mifugo 400,000 500,000. Makundi ni makubwa, afu yamechanganyika na tembo, wamechanganyika na kongoni, wamechanganyika na pofu. Wanyama sasa na mifugo aina ya ng'ombe na punda, mbuzi wamejaa ndani ya hifadhi ya taifa RUAHA. Sasa hatuwezi tukavumilia hali kama hii. Hata iwe nchi gani, hatuwezi tukavumilia. Sasa kama Tanzania, na hili jambo niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza mifugo kuondolewa kwenye hifadhi kama hii ya RUAHA National Park. Na mimi nilimuonyesha picha namna ambavyo RUAHA National Park ilivyovamiwa na mifugo. Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo kwamba mifugo iondoke mara moja kwenye hifadhi ya taifa ya RUAHA. Na sisi kama serikali mkoa tunaungana pamoja na wenzetu wa TANAPA na vyombo vingine, kuanzia leo ni operation mpaka mifugo yote iondoke ndani ya RUAHA National Park. Lakini jambo lingine ni waombe wenzetu wa wizara, hili jambo ni jambo la umoja. Hatuwezi tukafanikisha swala la mifugo kufugwa vizuri ndani ya nchi yetu kama tutakuwa na ushirikiano na wakuu wa mikoa. Ni lazima tuungane kwa pamoja kati ya Wizara ya Mifugo na sisi watu wa mikoani ili tutengeneze namna bora ya kuhifadhi mifugo kwenye maeneo ambayo ranchi zilizotengwa. Sasa mimi naelekeza wenzetu wizara ya wenzetu maafisa mifugo wa mkoa pamoja na wilaya, tutakaa pamoja, tutashirikiana na mimi nitawasiliana na Mheshimiwa Waziri tuweze kuona lunch yetu hii ya NARCO akina nani wamo humo ndani na mifugo mingapi ipo na hii mifugo ambayo inayotoka hapa inakwenda wapi. Maana yake ni kwamba haya tunawakamata leo, dakika 2 wamepewa control number wamelipa, dakika 2 wamepewa control number wanalipa. Maana yake huu ni mchezo kama mchezo wa kuigiza. Sasa lini mpaka lini? Tunaomba wenzetu wa wizara pamoja na mkoa tushikamane kwa pamoja, tuhangaike tuone kwamba hii mifugo iliyoko kwenye hifadhi ya taifa RUAHA inakwenda wapi. Kwa mimi nikitoka hapa nitawasiliana na Mheshimiwa Mashimba Ndaki tuweze kujua suluhisho la. Lakini pia tuna lunch ipo hapa ya NARCO, iko hapa ndani ya wilaya ya Mbarali, lakini watu wamewekwa mule ndani, humo ndani wamewekwa, wengine wameacha kufuga, sasa hivi wanalima. Sasa tumewapa lunch kwa ajili ya kufuga au kulima, na ndio maana nasema kwamba lazima tuungane wote na tutafanya tathmini tuweze kujua ni nani aliyoko mule ndani. Je, anafuga? Je, ana vibali vya aina gani? Mkataba wake ukoje? Amelipa shilingi ngapi? Na hiyo timu tutaiunda pamoja na sisi hapa mkoani. Tutatengeneza timu maalum ya kufuatilia walio na vitalu ndani ya NARCO, kwa sababu hao walioko kwenye hifadhi ya taifa ya RUAHA tunahitaji watoke, wengine wapungue waingie NARCO, na wengine waondoke ndani ya mkoa wa Mbeya waende maeneo mengine. Lakini pia naelekeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyoko ndani ya mkoa wa Mbeya lazima tushiriki kwenye operation hii. Kamanda Kuzaga upo, mshauri wa jeshi la akiba yupo, majeshi mengine yapo. Tutaunganisha pamoja tuweze kuwaondoa wavamizi ambao ni wafugaji walioko ndani ya hifadhi ya taifa ya RUAHA. Na hii operation ikishaisha, tutapita tena kujiridhisha kwa ndege tuone kwamba wote wameondoka, maanake hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine. Yote lazima yasagike, maanake lazima wote watoke ndani ya hifadhi ya RUAHA.